Hii ni part 2 ya mitandao ya kijamii ambayo unaweza kuitumia kwenye biashara yako. Kwa wewe ambaye unatarajia kuanza biashara sasa au tayari umeshaanza biashara. So nitakuelezea kwa kifupi ni namna gani ya kutumia hii mitandao. But ukiwa na swali lolote unaweza ukaniuliza kwenye comment nami nitajibu kuhusiana na hii mitandao ya kijamii kwa wewe ambaye unafikiria kuanza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyosema kwenye video iliyopita, kuna mitandao kama mitano ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutangaza biashara yako au kuanza biashara yako. Biashara inaweza kawa ya kuuza bidhaa au ya kutoa huduma yoyote kwa jamii. Cha muhimu uweze kutatua tatizo la wale watu wako ambao unawalenga kwenye mitandao ya kijamii. So kuna mtandao wa Instagram, which is my favorite kwa biashara. Yes, kwa mfano biashara ya fashion ni mtandao mzuri sana kuitangaza, na pia kuna watu ambao wanatumia Instagram actually ni watu ambao wako kwenye level fulani hivi ya maisha. Kwa hiyo ni watu ambao ni mtandao mzuri ambao unaweza ukatengeneza pesa kirahisi. Pia kuna mtandao wa Facebook na kuna mtandao wa TikTok na tuna mtandao wa YouTube, tuna WhatsApp, tuna Google. Yote nitaenda kuiongelea. Kwa hiyo tutaanza na mtandao wa Instagram. Before that, jina langu ni Haika Dismas and usisahau kunifollow hapa na kusubscribe kwenye hii channel yangu na pia kushare na marafiki zako na wao waweze kujifunza kupitia hii channel yetu. Mtandao wa Instagram ni mtandao mzuri kwa kutangaza bidhaa. Ni mtandao ambao utaweza kutengeneza video ya chochote kile ambacho unakiuza. Mfano unauza labda ni simu, basi utapiga picha simu zako, utarekodi video ya simu yako na pia utafundisha watu namna gani ya kutumia simu kwa kupitia Instagram, kwa sababu watu wako kule na wanahitaji information, wanahitaji vitu vizuri kwa bidhaa yoyote ile. Nimetoa simu kwa sababu ni mfano tu. Kwa hiyo Instagram ni mtandao mzuri kwa ajili ya kushow, kupiga, yani kuonyesha kile unachokifanya, kutangaza kile unachokifanya, na pia ni mtandao mzuri wa kutoa elimu. Unaweza ukatoa elimu kwenye Instagram kwa kutengeneza video kama hii ukawaelezea watu, au unaweza ukatengeneza koreso zile ukaandika makala ambayo inaelezea ya kuhusu picha ya kuhusu kile unachokifanya au kuelimisha watu. Pia unaweza ukatengeneza ukapiga tu picha kuonesha bidhaa yako katika hali nzuri, quality picha ambapo itamfanya mtu yote kiangalia hivi aielewe iko vipi na pia imvutie. Kwa hiyo lazima utengeneze picha kupitia Instagram video, na pia Instagram ina section ya kushare stories, kuna section nyingi ambazo unabidi uzitumie zote ili kuweza kuipata wafuasi. Na kwenye Instagram ni rahisi kukua kutokana na jinsi gani unavyoweza kuposti. Kama unaposti picha yako, unaweka hashtag, una tag watu. Ni rahisi zaidi kutangaza bidhaa yako kwenye Instagram ya kwa kutengeneza video. Hizo njia zote ni rahisi sana kuzitumia ukiwa unatumia mtandao wa Instagram. Option ya mwisho kwenye swala la kutangaza pia kupitia Instagram, kuna namna ya kulipia tu matangazo na tangazo lako likawafikia wengi. Na each kulipia matangazo ni kwenye mitandao yote hii ina apply. So mtandao mwingine ni Facebook. Mtandao wa Facebook uzuri wake na anachokipenda Facebook ni nzuri kwenye search engine. Kwenye Facebook unaweza kama unatafuta kiatu unaweza ukasearch pale viatu, kwenye search pale ukapata kirahisi. Ni tofauti na Instagram. Instagram sana sana inabidi jina ambalo unalitumia kwa ajili ya biashara yako liwe kwenye niche yako. Mfano wewe unatoa service ya kufundisha biashara mtandaoni, basi jina lako likiwa limetumia ile keyword like biashara, ni rahisi watu kupata. Tofauti na Facebook. Facebook unaweza ukasearch makala ukaipata rahisi. Kwa hiyo kwenye Facebook pia unaweza ukashare link, ni rahisi pia kama unatengeneza video YouTube ukashare link yako kwenye Facebook, mtu click link ni rahisi. Kwa hiyo Facebook pia ni mtandao mzuri kwenye swala la kutangaza biashara yako na ina wafuasi wengi zaidi kushinda hata Instagram. And so wewe ukiweza kutumia, ukiweza kuwa target wateja wako kwa kutengeneza content ambazo ni kama Instagram, unatengeneza video, unapost picha nzuri, na pia unatoa elimu ya chochote kile kupitia video, ni rahisi kuwafikia wateja wengi sana, yani kuwafikia watu wengi sana na ukawabadilisha wakawa wateja wako. So tunaenda kwenye mtandao mwingine ambao ni TikTok. Mtandao wa TikTok ni mzuri sana, but changamoto kubwa ya TikTok ni kwamba like Mtu ambaye amekufollow ni vigumu sana mtu ambaye amekufollow mpaka aone tena posti yako. Yaani TikTok inabidi video yako ambayo utakapo, kwa mfano ndio umekutana na video yangu ile kwa mara ya kwanza kwenye TikTok, basi ni inabidi video yangu imekushawishi wewe kesho yake kunisearch kwa kunisearch. But ni vigumu sana kuona story, kuona posti zangu zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye TikTok video yako moja inabidi ibebe information za kutosha kiasi kwamba uweze kumconvince yule mtu kufanya purchase au kuendelea kuwa interested na yeye kufanya action yoyote ambayo umeweka. Kama unataka watu wajiunge kwenye programu yako, kama unahitaji watu wanunue bidhaa yako, basi inabidi watoe kwenye hii application wapeleke kwenye application nyingine, au unataka watu wakutumia ujumbe kwenye WhatsApp. So TikTok inatumika zaidi kwa video, japo this time tuna picture, tuna carousel nazo unaweza kuweka ambao nao ni info, unaweza ukaandika information yoyote ya kile kitu ambacho unakitoa au elimu yoyote kupitia zile carousel na mtu akascroll akaelewa. But TikTok ni vizuri zaidi kwenye video yako unayotengeneza au picha au carousel ibebe information zote, tofauti na Instagram kiasi kwamba mtu akiingia kwenye feed atakukuta tu kama amekufollow. But TikTok ni vigumu sana kuona mpaka uingie kwenye friend nights, na Facebook na TikTok ina video ni nyingi. Kwa hiyo like when you enter on TikTok utakutana na mtu mpya, watakupa kile kitu ambacho mfano uko interested na biashara, basi utakutana na video za biashara za watu wote ambayo ina trend wakati huo. Kwa hiyo ni vigumu, ni rahisi, yani mtu yule ambaye anakuangalia ni rahisi kukusahau na akamfuata mtu mwingine. Kwa hiyo ni to create kwamba video ambayo ina information zote au post yako, content yako ina information zote kwa wakati mmoja. Twende kwenye mtandao mwingine ambao ni wa YouTube. YouTube ni mtandao mzuri kwa sababu ni search engine. So anybody ambaye anataka kufahamu chochote, kwa hiyo YouTube ni mtandao mzuri kutoa information, kutoa elimu ya kile kitu unachokifanya. Kwa mtu yote anaingia kwenye YouTube, basi ujue anatafuta information, anatafuta kujifunza kitu, anataka kujua kitu. Basi kwa hiyo atakusearch. Kwa hiyo lazima head yako ni kichwa chako cha habari kieleze, kijibu swali la yule mtu ambaye anataka mteja wako. Kama anatafuta kujua jinsi ya kuanza biashara, basi kichwa cha habari kiwe jinsi ya kuanza biashara, kwa sababu atakuja pale juu atasearch jinsi ya kuanza biashara. So YouTube ni mtandao kwa ajili ya kupata information, ni kama even Pinterest sijaiongelea, but ni mtandao ambao pia ni mzuri kwa ajili ya kuweka information ya kuelimisha watu au picha, inspo yoyote ambayo unataka kutoa. Ni mtandao wa YouTube ni mzuri pamoja na Pinterest. Mtandao mwingine ni wa WhatsApp ambao ni mtandao ambao like huu ni mtandao wa ku close deal, kwa sababu like ni mtu ambaye unaona kuwa karibu na yule, ni mtu ambaye amekutafuta, umemtoa kwenye mitandao ya kijamii huko mingine, then ukamleta kwenye WhatsApp yako. Ina maana yule ni mtu ambaye unatarajia atakuwa mteja kama solo kesho, and ni mtu ambaye unabidi umweke yuko karibu na wewe, kwa hiyo ni tayari yuko interested na kile kitu, huyo 100% kwamba amekutafuta kwa sababu ni mteja wako sahihi. Kwa hiyo wewe unachopaswa kufanya ni kumconvince zaidi yeye kufanya malipo kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo mtandao wa WhatsApp ni muhimu sana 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 kwenye swala hilo, na pia ambapo ni rahisi hata kutengeneza ile matangazo ya Facebook na Instagram ukawa direct wateja wako moja kwa moja kwenye WhatsApp yako, kiasi kwamba umeweza kuwahamisha kwenye application ili kuleta kwa application nyingine. Japo ni vizuri pia kumalizana na mteja kama mtu amekutafuta kwenye Instagram, basi ni vizuri pia kumalizana naye kule, lakini Instagram inaweza ikawa disable kama ya kwangu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na namba za simu za wateja wako. Kwa hiyo ukiwahamisha wakiwa willingness ni vizuri zaidi, kwa sababu kufanya delivery lazima uwe na namba ya simu, lazima muwasiliane, lazima mteja yule atembelee status zako kila siku. Kwa hiyo hakikisha una namba za wateja wako wote, hakikisha unawaweka kwenye magrupu. Kwa wale ambao wanapenda, kuna vitu vingine huwezi weka kwenye grupu, lakini kama mfano unatoa elimu ya kitu, ni vizuri ukaweka wateja wako wote kwenye grupu ili kuweza ku maintain, kuwapa update kitu gani kinafuata. Kwa wale ambao mnatoa semina na vitu kama hivyo, kupunguza. Na pia unaweza ukatengeneza kwenye WhatsApp zile broadcast, na pia ukawa unatumia wateja wako ujumbe, kwa sababu unajua ni direct kabisa ule ujumbe unamfikia mlengwa bila kupinda pinda, tofauti na Instagram ukiwa unatafuta au mitandao mingine hii ya social media. So guys, naomba mnifollow, msisahau kusubscribe. Tunaenda kwenye part 3, nitaenda kuelezea jambo lingine ambalo mtakuwa mmehitaji niliongelee. Msisahau kunifollow, kusubscribe na kushare na marafiki wengine. Kama nilivyosema, jina langu ni Haika, twende pamoja.